Safi mtazamaji, asante kwa kuendelea kutazama West TV. Bila shaka utazamaji wako wa thamani kubwa kwetu sisi, na tutasema asante. Ukiona nimezubaa hapa katika kidude hiki, nijaribu kuangalia angalia tu bila shaka hoja zinazo ama majibu ambayo yanaibuliwa na ewe mtazamaji. Bila shaka tumekuuliza swali na sio swali la bure tu, ni swali ambalo unapata fursa kuweza kutuzwa kitabu hiki, riwaya hii ambayo imeandikwa na kaka Fred ambaye ndiye basi mmoja wa mabingwa ambao wanahusika sana katika uwasilishaji wa hoja na mada mbalimbali katika kipindi hiki cha Dawati la Lugha kila siku ya Jumamosi saa 4 hadi saa 6, akiwa ni miongoni tu bila shaka mwa mabingwa wengi tu ambao wanahusika katika kipindi hiki. Siri ya Hujafa nilivyokueleza ni riwaya ambayo iliweza kuzinduliwa katika kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Naye akaweza kujitolea na kwamba kila Jumamosi tunatoa riwaya moja kwako wewe pale ulipo mtazamaji, una fursa kuweza kushinda riwaya yako iwapo utaweza kujibu swali ambalo tumeweza kukuuliza. Kumbuka leo tumeuliza swali rahisi kabisa. Kuna hili tunda ambalo wengi wanalifahamu kama avocado, wengine wanaita avocado, wengine wanaita avocado na kadhalika. Tunda moja safi kabisa. Tumekuuliza mti unaozaa avocado. Bila shaka pana neno la Kiswahili la avocado. Na kama unajua neno hilo la Kiswahili la avocado, mti ule unaibukia pale pale katika lile neno. Mti unaozaa avocado katika lugha ya Kiswahili tuiteje? Mti unaozaa avocado katika lugha ya Kiswahili tuiteje? Tuma SMS katika 0705780844, 0705780844. Bila shaka ndio nambari yetu ya rafu. Ukiangalia pale chini katika runinga yako utaweza kuiona. Na una fursa kuweza kuchangia. Jinsi utakavyopata kitabu hiki bila shaka tutakueleza, lakini wewe ambaye unataka labda kununua vile vile inawezekana shilingi 350 peke yake. Kisha utawasiliana na kaka Fred upande ule wa Facebook na vile vile nambari yake ya simu na mkaweza kuzungumza.
Wapo wanaonishangaza, anasema kwamba unaitwa muovacado, muovacado.
Wapo pia
Wapo tu wanafurahisha, lakini
wengine watajibu mpaka kwa lugha ya mama.
wazidi kujikakamua.
Mnahitaji mti huo katika lugha ya kwanza, lugha ya mama.
Ha?
Kule kwetu tunaita mkato.
Mkato. Sisi ni kumuovacado hivyo tu.
Kwa lugha ya kwanza kumwavocado.
Hivyo hivyo.
Haya basi. Kwa hivyo tuiteje mti huo katika lugha ya Kiswahili?
Ndio baadhi ya majibu tunayopata hapa.
Labda nipitie tu baadhi, japo sitataja majibu ambayo ameweza kuyatoa. Kumbuka SMS ama nambari hiyo unaweza ukatuma WhatsApp ama ukatuma katika SMS, ni wewe mwenyewe unaamua. Kisha tutawasiliana tukueleze utapata vipi. Na usisahau kusema unaitwa nani, uko wapi. Bila shaka ni tabia nzuri tu kusema pale ulipo.
Na kama ni mwalimu sema tu unafunza wapi angalau.
Naam, ukiwa pia mwalimu unasema unaitwa nani, uko wapi. Siku zote nakuwa ni mwenendo mwema. Wick Makale kutoka Chamoneko anasema nashukuru tu kwa kipindi, anafuatilia kutoka Vihiga Market, asante. Alafu nimeweza kuona hapa katika kundi la WhatsApp anaitwa nani, Rasbashiri Were, naona amechangia, shukran kwa kuweza kutoa hisia hizo. Kennedy Omondi vile vile asante. Labda niangalie kidogo upande wa Facebook kabla tuhitimishe mada ambayo tumekuwa tukizungumzia katika awamu iliyopita. Kumbuka ndiyo sehemu ambayo bado tutaendelea tu kuijadili. Upande ule wa Facebook, asante Kolikolo kwa utazamaji wako, asante vile vile. Naitwa Sharon kutoka Kakamega, asante. Unajua najaribu kufungua na wengine pia wanatuma, kwa hiyo inamaanisha lazima nikabiliane nao. Dismas Meli, shukran. Rasbashiri Wera, asante. Festus Kunaka vile vile asante. Kuna mmoja hapa anaitwa Bontol Havenga, vile vile asante. Daniel Chengoli wa Buhakunga, vile vile shukran kwa kuweza kuchangia na vile vile kuendelea kutazama. Mwalimu John Wanjala kutoka Misanga, bila shaka tulikuwa tushakuona mapema, asante kwa kuweza kuchangia. Naam, kuna makala moja hapa nimekuwa najaribu kusoma, labda niyatafuta yale makala kisha tuendelee na mada ambayo tumekuwa tukijadili pale pale. Shadda kwa Malo kutoka Butieli, vile vile asante, sema unafuatilia. Changamoto mbalimbali zinazokumba lugha ya Kiswahili ndio mada ambayo tumekuwa tukijadili katika sehemu ya kwanza na bado ndio swala ambalo tunajadili katika sehemu hii ya pili. Kuna makala yaliyoweza kuandikwa mwaka 2013, pana kundi moja pale Facebook, labda tutatumia makala hayo kuweza kuzungumza ama kujadili. Anasema pamoja na hadhi na umaarufu wa lugha ya Kiswahili, bado lugha hii inakumbana na matatizo makubwa ya dhana na vile vile matumizi ya lugha ya Kiswahili.
Katika dhana ya Kiswahili bado kuna baadhi ya watu wanaonasibisha Kiswahili na dini ya Kiislamu. Hili limekuwa ni tatizo kubwa miongoni mwa watumiaji wa lugha hii. Unahisi ni changamoto hiyo kwamba kuna baadhi ya watu wakiona una Kiswahili kizuri wakuuliza hivi wewe Muislamu ama vipi? Ama unazamia ushairi kwa mfano, na ni changamoto?
Ipo, ipo, ipo. Kwangu sioni kama ni changamoto kimtazamo fulani, sioni kama ni changamoto, lakini kimtazamo utaona ni changamoto. Kwa nini nikasema kwamba sio changamoto? Sio changamoto kwa sababu gani? Kwa sababu unapozungumza, kwa mfano mimi mwenyewe nimeulizwa kama natokea Tanzania mara nyingi sana, au labda maeneo ya Mwambao pale Mombasani na kadhalika.
Naam, naam.
Kwa hiyo ni kivipi? Kwa sababu wanaamini kwamba wale watu wanaotokea maeneo hayo basi wana umilisi wa lahaja fulani au lafudhi fulani. Kwa hivyo wanaona kwamba wewe watokea maeneo hayo. Ni changamoto kwa nini? Ni changamoto kwa sababu wao wanaamini tu kwamba wale watu, ama ukizungumza Kiswahili safi sanifu au safi lazima utokee maeneo haya. Kwa hiyo inakuwa changamoto. Kwa nini? Kwa wao wanaona kwamba sisi bora tumezungumza. Kwa hivyo unaona kimtazamo inaweza ikawa aidha ni changamoto au pia ni muonekano fulani hivi, yani kama mtu anakupandisha hali kimpango fulani. Naam.
Kisha yasonga mbele, zungumzia upinzani mkubwa kutoka katika lugha ambazo zimekwisha jitanua katika ulimwengu, kwa mfano Kiingereza, Kiarabu, Kifaransa, Kireno na kadhalika, kwamba watumiaji au watu wenye asili na lugha hizo wanakipiga vita Kiswahili wakihofia kwamba wasipofanya hivyo Kiswahili kina azma na kinakuwa kwa kasi ya kuweza kuzimeza lugha hizo.
Kweli ni utaona kwamba Kiswahili ni chombo cha mawasiliano, ama lugha, samahani, lugha ni chombo cha mawasiliano. Na utapata kwamba kuna baadhi ya lugha ambazo zimetanuka sana, yani zimepanuka, ni pana. Kwa mfano Kiingereza, ukienda Uganda ukizungumza Kiingereza utakuelewa. Ukienda nchi yote barani Afrika naamini ukizungumza Kiingereza watakuelewa. Kwa hivyo utapata kwamba hiki Kiswahili na hata baadhi ya watu hapa nchini kuna watu tu ukizungumza Kiswahili inakuwa vigumu kukuelewa, lakini ukizungumza Kiingereza inakuwa rahisi kuvielewa ama kukuelewa. Kwa hiyo naona kwamba ili kurahisisha lugha, wengi wao wakaona kwamba hili wazamie hizi lugha ngeni. Kwa mfano Kiingereza mimi naichukulia kama lugha ngeni kwa sababu sio lugha yetu. Naam.
Alafu labda kwa hoja nyingine ambayo inaibuliwa, anasema kudharauliwa kwa lugha ya Kiswahili na kupigiwa bila shaka hilo natumai tumelijadili sana hapa. Kucheleweshwa kwa maamuzi ya sera ya kukipa hadhi Kiswahili.
Naam, kweli.
Kwa mfano swala hili la Baraza la Kiswahili limechukua muda mrefu kweli kweli kabla ya kuweza na hata baadhi ya silabasi za lugha ya Kiswahili katika vyuo vikuu chukua muda sana labda kabla ya kuhaririwa, hili kuondolewa, lile labda kuweza kuingizwa ndani na kadhalika.
Jopo? Naam. Hilo kweli lipo, kwa sababu utaona kwamba kwa mfano nikitumia Tanzania, kweli Tanzania wako hatua fulani kutushinda kwa sababu wao wanajua la Kiswahili na hapa kwetu Kenya bado.
Naam.
Na ndio maana utapata kuna baadhi ya waandishi na ni waandishi wa vitabu vya mtalaa, vitabu vinavyotumiwa wenyewe wanaviita vitabu vya kiada au course books. Hawa kwa sababu ya umaarufu wa mwandishi fulani, yeye ataandika kitabu na akipeleke, na kinapokuja shuleni sisi kukitumia, kwa sababu tuseme kwamba ni Kiswahili na labda kimeidhinishwa na shirika la KICD ama shirika la vitabu ama la elimu nchini. Kwa hiyo baadhi ya maneno basi yanakinzana. Kwa mfano nitatumia mfano mzuri hapa. Unapoangalia aina za maneno ama sarufi ama sauti za Kiswahili, samani, sauti za Kiswahili, utapata kuna baadhi ya vitabu vinasema kwamba kuna sauti 30 na kuna baadhi ya vitabu vinasema sauti 31. Kwa hiyo tungalikuwa na jopo labda la kudhihirisha hili, sidhani kama tungalikuwa na tatizo. Jambo jingine utapata kuna baadhi ya maneno, mfano wengi wanasema kwamba je, ni ngeli ya awa ama ngeli ya izi maiti. Kwa hivyo unapata kwamba hawa wanajopo au hawa wapenzi wa lugha ya Kiswahili, hawa waandishi unaona wanakinzana. Wapo watakaosema kwamba awa, wapo watakaosema kwamba izi. Na kwa sababu ni mwandishi wa kamusi, naye hataki kumpoteza huyu na hataki kumpoteza huyu, ama hataki aonekane kwamba yomshawishi huyu kumshinda huyu, wanaweka yote. Sema kwamba haya yote yanatumika. Lakini kimuhtasari ukija kwa mtalaa, mtalaa anasema hapana, ngeli ya awa. Kwa hivyo unapata mwisho wa siku Tunazidi tu tunapatikana tu pale tunatapatapa tu, hatuna mwelekeo maalum. Kwa hivyo mwelekeo maalum ungalikuwepo, tuseme labda hawa wanajopo wangeliketi chini waseme kwamba haya basi, wewe unasema ngeli ya e ya hizi, mbona wewe mbona unasema ngeli ya awa kivipi? Kwa na mbona tusiseme hivi, tusije na au kama ni hivyo ni sawa, basi tuweze kuorodhesha kwenye mtalao ili msomaji yote anaposoma anasema kwamba ni ngeli ya awa kwa sababu hii, ni ngeli ya hizi kwa sababu hizi. Kwa hiyo kwa sababu hatuna mwelekeo huo, unapata inasalia tu kwa changamoto.
Aha. Naona kuna rafa hapa Kiamboni Ustadh kutoka Kimini ni Kitale. Wamkumbuka eh?
Naam, namfahamu yule mwana mashairi.
Rafiki yetu mkubwa anasema nawashukuru mabingwa kwa kipindi cha leo, nipo nyuma yenu. Asante. Kwa shairi moja safi kabisa kuhusu West TV.
Naam.
Asante bingwa. Japo anauliza swali hapa kuhusiana na triplets katika lugha ya Kiswahili, anasema wawili wengi hutumia pacha, watatu na kadhalika, tuiteje?
Utatu na kadhalika. Na swali hili aliweza kuuliza upande fulani, nikawa namjibu kwa sasa haya ndo baadhi ya matatizo. Kama hatuna jopo mahususi la kuangalia, huenda mwisho wa siku watu wakazamia tu na majina mengi.
Naam.
Kwa mfano hata sio triplets tu unavyouliza. Inasemekana ama kuna ni sarufi ama ni sanifu kusema pacha kwa sababu ya wawili, sio?
Naam.
Lakini kuna mtu hata anaweza kujifungua zaidi ya watoto hata wanne. Imeripotiwa kwenye vyombo vya habari, wengine wakajifungua hata watano na kadhalika. Kwa hivyo haya mengine hatuna, kwangu mimi mwenyewe kulingana na utafiti niliofanya, na hata kuwahusisha baadhi tu ya walimu tajika wa Kiswahili, unapata hatuna neno mahususi sana. Na kama lipo basi natumai labda tuseme linafanyiwa utafiti, na utapata utafiti huo labda ni mtu mmoja ama watu wawili. Kwa hivyo linapofika mezani utapata fulani naye atakuja na mtazamo hasi tofauti na wale utoa. Kwa hiyo utapata hatuna sana, wale walisalia tu pale pale papacha.
Ni mojawapo ya changamoto, uhaba wa misamiati katika lugha ya Kiswahili.
Naam.
Unahisi kwamba Kiswahili hakijitoshelezi, hakijitegemei.
Kweli hakijitoshelezi pakubwa. Hapo ni kweli. Hapo ni kweli kwa sababu utapata kuna baadhi ya maneno kama haya, maswala ibuka hata mengine. Mwingine akauliza mwalimu, coronavirus utahitaji. Kwa hivyo sasa hili neno la maswala ibuka tu yametokea tu jana, alafu kesho msamiati umetoka sidani. Kwa hivyo mengine inatoholewa moja kwa moja kwa kukosa labda neno mahususi la. Lakini walioita corona labda wana sababu zao. Hasa labda tuseme Kiingereza kwa sababu ni rahisi tuseme, lakini Kiswahili tukatohoa moja kwa moja.
Aha. Nimeona pia karantina kwa maana ya quarantine.
Swaona yapo mengi.
Karantina ile. Kuna swala kuhusiana na Kiswahili na matabaka mbalimbali, kwamba kwa kiasi kikubwa Kiswahili kimehusishwa na tabaka la chini, tabaka la wasilokuwa nacho, tabaka la hohehahe, ukilinganisha na wale ambao labda wamekwenda maishani. Katika baadhi ya familia kuna watoto ambao huchunwa hata masikio wanapozungumza Kiswahili kwa sababu wanafaa wazungumze lugha ya Kiingereza.
Kiingereza kweli.
Uliona yule bingwa yule ambaye kwa yule mamia ambaye alikuwa azungumza akisema kwamba mtoto wake ameacha Kijerumani ameanza kuzungumza Kiswahili, amekuwa chokora. Sijui kama ni changamoto pia.
Inaweza ikawa changamoto, inaweza ikawa changamoto hiyo. Kwa nini? Kwa sababu siku zote nimeweza kuhudhuria baadhi tu ya mihadhara, unapata mtu ni mzungumzaji mzuri tu wa Kiswahili, lakini anapofika pale anazungumza Kiingereza. Na akizungumza Kiswahili utapata hata kuna baadhi ya watu watamdhihaki tu, sema wewe hapana bwana, hatukuelewi, zungumza Kiingereza. Au hata mwenyewe kibinafsi tu anaona nikizungumza Kiswahili nitadhalilishwa tu, nionekana kwamba labda sina kisomo au labda sijasoma. Kwa hiyo ili yeye aweze kuonekana labda mtu msomi zaidi wa tabaka la juu wa lugha nyingine, utaona anatumia lugha ya Kiingereza. Lakini mimi kwangu sioni, kwa sababu mimi mwenyewe sijawahi, mara nyingi natumia tu Kiswahili. Yeyote atakayesema kwamba oh sijui nini mimi sielewi, lakini kwangu natumia tu Kiswahili. Na dhana hiyo ipo ya matabaka ama matabaka.
Aha, aha.
Naam.
Swala la wataalamu waliofaulu wana ubinafsi pia.
Wapo. Sasa unajua tatizo na si bure hata Kiswahili hakiwi hivyo. Utapata kuna ule kule kujinafsisha, egocentric, wale wengine wanasema hivyo. Kwa hivyo kule kujinafsisha kuna udhi, kwa sababu Waswahili wakasema si vyema kumgombania mama ali sote ni ndugu, au si vizuri kugombania ufito ili hali tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo tatizo hili linakuja, utapata kuna baadhi ya waraibu, ni waite waraibu wa lugha ya Kiswahili, yani wamebobea na Wapo katika tabaka fulani, ijapo katika sehemu ya ukuzaji wa lugha ya Kiswahili. Hawa watu wana tatizo fulani. Labda unapomwelekea kumuuliza kwamba ningependa kujua kitu fulani, kweli utapata hatakwambia moja kwa moja.
Naam.
Hatakwambia. Kwa nini hatakwambia? Ni kwa sababu ya labda anaona kwamba ukijua basi utamshinda, au labda anaona kwamba utamnyima unga na kadhalika. Kwa hivyo kuna changamoto sasa hizi ni za ndani kwa ndani, wana lugha wenyewe. Hatuelekezani vizuri, hatuelimishani sawa sawa. Utapata fulani akijua hili basi inaonekana, ama nikimfahamisha hili basi atanishinda na kadhalika. Kwa hivyo kuna ule ubinafsi upo.
Naam, bila shaka mtazamaji, tutakushirikisha katika kipindi hiki. Makala yangu nimeyatupa wapi? Tutakushirikisha katika kipindi hiki. Kwa hivyo tunafungua laini zetu za simu muda mfupi kutoka sasa, 0716873239. Naona tuna arafa nyingi kweli kweli, wengi wanapata, wengi wanachangia, wanapata.
Naam.
Asante Bram kutoka Kamukuyu anasema anafuatilia kipindi hiki. Tutatumia mbinu gani kuchagua mshindi? Naona kuna watu wengi tu ambao wameweza kupata. Shada kwa Malo kutoka Butieli, asante, ameweza kupata. Tufanye draw, tuende na draw tu hapa, tunacheza draw tu hapa, rahisi kabisa.
Tupokee, tukishapokea simu natumai tutapata mwelekeo zaidi.
Namaliza alafu tunachagua watu wawili ambao tutawatuza
Tunaweza tukachukua mmoja wa harafa afu mwingine wa simu.
upande huu mwingine, upande wa SMS. Laini ya simu tuzitengee tu hii mada ambayo tunaizungumzia. Mohamed kutoka Jamia Mosque Port Victoria anasema naunga mkono Kiswahili kipande juu, huwa kinatusaidia kuzungumza na Waislamu Ijumaa. Sema wao pale maabadani basi tumia lugha tukufu ya Kiswahili kuweza kuwasiliana.
Kweli, naam. Na utapata kweli Waislamu wanakichochea Kiswahili na wanakichochea kwa sababu utapata kwamba mwingine fulani akasema kwamba hao wanakichochea kwa sababu wana ukaribu fulani na Waarabu ama sijui na nini na Kiarabu.
Naam.
Naam, sawa, lakini hata vinginevyo ni mwito tu wa mtu. Ni mwito. Lazima hata ili ufikie katika sehemu ya uandishi lazima ukubali na ukitamani na ukishughulikie ule mwito tu wa Kiswahili. Naam, sio kwamba wao labda wana uhusiano fulani na Kiarabu, hapana.
Aha. 0716873239. Pale ulipo unahisi kitu gani ambacho ndicho kinakwaza ukuaji wa lugha ya Kiswahili? Changamoto ipi ambayo unahisi inakumba ukuaji wa lugha tukufu ya Kiswahili? Bila shaka usisite kuwasiliana nasi popote pale ulipo, ewe mwanafunzi, mwalimu, mpenzi wa lugha tukufu ya Kiswahili, mtafiti ama nafasi yote ile ambayo unaishikilia. Bila shaka hiki ni kipindi chako, hapa ni Kiswahili. Tunakuza Kiswahili kwa kuweza kujitolea kwa lolote tulilonalo. Tutafute mshindi, na mshindi wa kwanza ambaye nataka tumtuze.
Naam.
Wapo wengi kweli kweli, wapo wengi sana. Labda tupokee simu kisha tutakuwa tunaona ni vipi tutakuwa tunatuza mmoja, wawili, watatu hapa kulingana na jinsi.
Kuna baadhi ya majibu yanafurahisha, lakini
Dawati la lugha, hello. Kidogo yule tumempoteza, na naona sauti ipo chini kweli kweli. Tuna Ann kutoka Malava amesema mparachichi. Kuna huyu ametuma rafa kadhaa, anaitwa John Wanjala, mwalimu kutoka Misanga, pia amesema mparachichi. Alafu kuna nani huyu? Kuna Shadrack Omalwa vilevile kutoka Butieli amesema pia mparachichi. Alafu kuna huyu anaitwa okay, kuna huyu anaitwa hajasema jina, kwa hivyo yule hajasema jina nitaachana naye. Irene Makata, mwalimu shule ya msingi ya Shiabo, pia amesema mparachichi. Hivi mbona nimetaja jina la Irene umetabasamu. Sharon kutoka Kakamega pia amesema mparachichi. Alafu kuna Wick Makale, huyu hajajibu, huyu hajajibu moja kwa moja. Mwingine amejibu lakini hajasema jina. Dismas Meli kutoka Nandi amesema pia mparachichi. Alafu kuna mwingine hapa Peter kutoka Bungoma, japo ameandika viajabu ajabu lakini ampata, amesema mparachichi vile vile. Moses Nabululu wa Kiminini pia amesema mparachichi. Alafu pana Sheila kutoka Tongaren pia amesema mparachichi.
Yupo Watonga na nani yule?
Anaitwa Sheila
Aha, Sheila kutoka Tonga. Tonga unajua ni nyumbani kule.
kutoka Tongaren. Ni Sheila sio Sheila. Pana tofauti ya Sheila na Sheila.
Safi bwana.
Hivi vipi?
Alafu kuna Mama Kevin kutoka Siaya pia mpata, msema mparachichi.
Mm.
Wengi tu mpata. Kutoka Vihiga Cromwell Sande pia amesema mparachichi.
Mm-hmm.
Alafu Douglas Nyongesa vile vile ameweza kuchangia. Arafa zipo nyingi kweli kweli. Tutumie mbinu gani mwalimu?
Ningependa tumtuze mwalimu wa kike mmoja au mtazamaji wa kike mmoja na wa kiume mmoja.
Kwa hivyo tuende na mwalimu. Kulikuwa pia na upande wa WhatsApp. Nilimwona Governor Mulongo upande ule wa WhatsApp vile vile aliweza kupata mparachichi. Rasbashiri Were pia aliweza kupata. Ade Punda wa Yesu pia aliweza kupata.
Bwana yanifurahisha.
Kwa hivyo tutuze SMS moja eh?
Mm-hmm. Naam.
Okay, SMS moja. Umesema wa kiume mmoja.
Wa kiume mmoja kisha wa kike vile vile mmoja.
Kuna huyu bingwa ametuma arafa kadhaa.
Mhm.
Mwalimu John. Nimeona anaitwa John kama sijakosea.
Mhm.
Anaitwa, tumpe Sheila kutoka Tongaren, alafu tumpatie, naam, yaitwa John, sijui imekwenda wapi tena.
Mhm. Alotuma nyingi ule.
Ndio huyo hapa. Anaitwa John kutoka Misanga.
Mhm.
Anaitwa Mwalimu John Wanjala wa Misanga Friends.
Naam.
Hapo sawa?
Safi.
Kwa hivyo John Wanjala, mtu akanishika tai utanitetea.
John Wanjala.
John Wanjala kutoka Misanga Friends. Alafu pana Misanga iko Bungoma.
Mhm. Misanga natumai ni Bungoma.
Kama iko Bungoma basi Sheila tusamehe.
Mhm.
Misanga natumai iko Bungoma.
Misanga ni Bungoma natumai, naam.
Kwa hivyo Sheila wa Tongaren tumtuze pia. Tutuze wawili lakini.
Naam, naam, safi.
Kwa hivyo John Wanjala kutoka Misanga, kisha wa pili twende Kakamega.
Tumtuze tu. Nayo toka wapi?
Kulikuwa na huyu wa Kakamega anaitwa Bi Irene Makata, mwalimu shule ya msingi ya Shiabo.
Mhm. Aha, no, no, no.
Shiabo iko Kakamega ama iko Bungoma?
Shiavo?
Iko
Mbona tusimtuze yule wa Shiavo?
nani wewe?
Kwa sababu tumemtuza wa upili na vile vile wa msingi.
Aha.
Aha, tena wa kiume na wa kike.
Japo natumai si Bungoma, natumai si Bungoma, itakuwa tumewaumiza sana watu wa.
Shiavo sidhani kama ni Bungoma labda, lakini sina uhakika na kama.
Kwa hivyo twende na Irene Makata, mwalimu ya kutoka Shiabo.
Shiavo.
Natumai Shiabo si Bungoma. Kwa hivyo wale wawili tutaweza kuwasiliana nao tuone vipi wataweza kupata vitabu vyao.
Au unaweza kunipigia mimi moja kwa moja nitawaelekeza, sawa?
Wakupigie wewe?
Ah, itakuwa sawa.
Sawa sawa. Nambari yako?
Alafu itakuja hapa hapa moja kwa moja.
Nambari yako?
07 07 16 34 90 65.
Mhm.
16 34 90 65.
Aha.
16 34 90 65.
Japo itakuwa heri wewe wapigie, kwa sababu najua kuna wengi watapiga aseme mimi naitwa John na kadhalika.
Aha, naam, naam, nitawapigia, naam. Uzuri nitachukua namba zao, hata kipiga mwenyewe anajua.
Utachukua nambari hapa. Mtazamaji, asante, hatuna la ziada. Asante kuwa nasi kutoka mwanzo hadi sasa. Shukrani. Upande wa pili amekuwepo Hiran Mugaisi. Tukutane majaliwa Jumamosi ijayo